Mahali ambapo hata wale maana unajua kwa kila wakati unamzungumza mtu huyo huyo tu huyo huyo, watu wanaweza kwani kafanya nini? Mimi sijawahi kutembea na mke wa mtu, ndugu zangu. Nawaambia wallahi sijawahi, wallahi sijawahi. Labda kama sijajua kama alikuwa mke wa mtu, sijawahi. You never know ya Mungu bwana, hujui binadamu unatembea tembea huko na watu wengine wa siri, lakini sijawahi. Sasa wapi tumekuwa? Unajua mimi nilikuwa na Kitenge. Tuna sababu kwa sababu mimi na huyu ni ndugu, tunakutana huku, tunakutana huku. Kwa hiyo ni rahisi kuna wakati wewe mimi hatuna connection hata ya kukutana anywhere. Hatujawahi hata kukutana, tunagombania nini? Yaani tunagombana mimi na Kitenge, mimi tunakutana. Mimi na Shafi tunakutana. Mimi si na kina Edo tunakaa usiku. Hawa ni rahisi kukwana nao. Mtakuwa mnadaiana, mtakuwa mmechukuliana, mtakuwa mnafanyiana hiki, mtakuwa mmeoneana kawivu kidogo, kwa nini Kitenge kaenda Uingereza mimi sikwenda mwaka mzima? Ni rahisi, lakini mimi na wewe hatuna hata tone la connection. Unanigupu ya nini shekhe? Ya nini? Maana kuna watu wanasema ni mna bifu lenu. Sina, simjui bifu. Sasa unakuwa na bifu mtu ujua ni naye? Wallahi alazim, wallahi alazim. Hakuna mahali tumwe hata kukutana, tukikutana studio bwana Kanita nimeenda FM. Sasa tunagombania nini? Mpaka unasema hivi. Mimi kwa mfano leo nikenda mahakamani akathibitishe mimi nilitukana, anao ushahidi. Lakini mimi nikafikiria, mimi sijawahi kumshtaki mtu duniani. Sijawahi katika maisha yangu, sijawahi kwenda polisi wala mahakamani kushtaki eti mimi nashtaki nimepigwa au nimedhulumiwa au nimetukanwa. Siwezi. Sio hulka. Kwanza sina muda mimi wa kwenda kukimbizana sasa na mahakamani asubuhi saa 2, takuwa sina muda. Kwa hiyo nimeamua tu basi watusameheane, hawa watu bwana hawataisha. Duniani hao hawataisha. Wataendelea tu kuwepo, wataendelea tu. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, kwa namna yoyote ile nilikosea kujibizana rais wa mpira na naomba radhi. Na jana nilimwambia rais maneno ambayo kuna kakaangu hupenda kuyatumia. Na haya ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema aliulizwa na masahaba wake, nani mtu jasiri duniani? Ni nani mtu jasiri duniani? Mtume akajibu, mtu jasiri ni yule aliyekosea alafu akamfuata aliyemkosea na kumwambia samahani au kumwomba msamaha. Akaulizwa tena, ni nani mtu jasiri zaidi? Maana huyu wa kwanza ni mtu jasiri. Ni nani mtu jasiri zaidi? Akasema mtu jasiri zaidi ni yule aliyekosewa na akafuatwa na aliyemkosea akamwomba msamaha, na anayo mamlaka au uwezo wa kumwadhibu, lakini akaamua kumsamehe. Ndio maneno niliyokomea kwa Mheshimiwa Rais wa TFF. Wengi kusema samahani kwao ni ushamba, hasa dunia yetu ya vijana hii. Lakini kwa mila na desturi za kwetu kusema samahani ni ungwana. Haijalishi wewe ulikuwa provoked kiasi gani, as long as yule ni mkubwa wako, yani huna namna. Na sio ukubwa kwa maana ya cheo tu, hata umri. Na ukubwa wa umri una mata zaidi kuliko cheo. Hata cheo si kinaondoka, umri bado mtu akiwa mkubwa kwako atabaki hivyo mkubwa mpaka mfe. Lakini cheo kuna siku wewe unaweza kuwa na cheo kuliko yeye. Kwa hiyo hapa nazungumzia kwanza ukubwa wa umri. Na naomba kitu kingine cha mwisho, na hii naomba wananchi, wana Young Africans, sisi Yanga kama Yanga tusilifanye hili jambo likavunja mahusiano ambayo tumeyalinda na tumeyajenga.
Baina ya shirikisho, baina ya bodi na Young Africans. Nakumbuka press nilofanya ya kwanza wakati najiunga na Yanga, nilisema mimi naenda kutengeneza mioyo ya watu ambao hawapendi kulalamika. Na msimu mzima huu malalamiko ya Yanga kwa TFF au kwa bodi yalipungua sana, na kila wakati najitahidi ikitokea tatizo na protect. Si kidogo tulikuwa kuna wakati referees tukalizungumza katika level nzuri na rais wa TFF akachukulia hatua, zikafanyika workshop. Kwa hiyo unaona tulitengeneza mahusiano mazuri. Tulitengeneza mahusiano mazuri na ni vizuri kwa interest ya mpira tuendelee nayo. Kwa hiyo mimi niwaombe, hili jambo naamini litaisha salama, na halimaanishi mimi nisichukuliwe hatua. Kama itaonekana bado nastahili kuchukuliwa hatua, I'm ready. Yes. Kama nilivyowaambia, mimi ni mwanademokrasia. Mimi mwanademokrasia kweli kweli tena. I'm ready. Lakini lazima uombe msamaha. Kuchukuliwa hatua is another issue, lakini lazima uombe msamaha. Hasa yenyewe mamlaka itaangalia. Hatuna ugomvi binafsi mimi na Karia hata kidogo. Nyie mashahidi, Rais Karia likitokea kitu chochote, hakuna anayevaa njuga kwenye mitandao ya kijamii kumdefend zaidi yangu, hayupo. Kwa hiyo sina matatizo naye, ni mzee wangu na mheshimu. Juzi juzi hapa aliwaambia baadhi ya watu rudini shule, ikawa shida kweli kweli. Nikaambia sasa tatizo kwani kusema kwani vibaya? Mimi mwenyewe sasa hivi nimejiunga na Open University. Sasa wewe hutaki kusoma kumbe, kwa sababu ushakuwa mzee, ushakuwa mchambuzi, unaambiwa hivyo, una panic, akawa unashambuliwa. Nikaingia kati. Chuma nikasema navaa njuga. Kasema rais wangu hawezi. Lakini leo wale wale ambao ndo wale vielele wanafanya rais Karia mtu wao sana. Nyie si ndio juzi tu ulikuwa, leo tena kishakuwa Karia wewe. Haya, ilitokea issue fulani hapo, kuna watu waandika, oh, anapelekwa TAKUKURU. Nikamwambia wapi? Wapi? Yaani kuombeana watu mabaya tu. Si juzi juzi wote mashahidi hapo. Kwa hiyo muelewe sina tatizo binafsi. Ilitokea misunderstanding ambayo ikakuzwa kuonekana kama Haji alifanya jambo. Kuna mtu unajua kaandikaje? Huyo anatakiwa afungiwe maisha. Hii nimeua. Kasema kama bwana, haya mimi sitaki kuongea mengi, nadhani nimemaliza, lakini waombe na nyinyi ndugu zangu wanahabari muendeleze. Kuna yani katika kitu mmenifurahisha ninyi juzi mmesimama hivi. Kumbe naanza kuona generation ya waandishi vijana mnapenda sana kubalance. Kina Kitenge, hawa vijana hawa ni generation itakayokuwa kizazi bora cha waandishi wa habari. Kwa sababu wengi wenu mnanipigia simu kutaka upande wa pili, tofauti na wengine ambao wajitia Wakongo, wao wanaandika tu, wanafanya wao, wanashtaki wao, wanakuwa ndo mapipi wao, wanakuwa mpaka gerezani wanakupeleka mwenyewe, wao wanakuwa majaji, baadaye wanajigeuza askari magereza wanakupeleka na nondo wanafunga ku. Shehe, sasa sikiza basi hata upande wa pili.